Bonjour, bonjour à tout le monde partout là où vous êtes. Merci d'être avec nous. Tunashukuru sana kukuwa nami na tunashukuru wale wote ambao wanaendelea kutufuata. Mungu awabariki mahali kote kwenye mnapatikana. Tunawapenda na tunawashukuru sana. Basi hii ni kipindi Fundisho Letu. Kama kawaida, tunaanza kipindi yetu Fundisho Letu, na tunashukuru wale ambao wanaendelea kushare video, kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Coup de chapeau na mikono hii ni yenu. Mungu awabariki. Kama kawaida, basi acha tuanze na kipindi Fundisho Letu, na fundisho letu leo tuko na fundisho moja nzuri sana, itakusaidia na najua itakugusa mahali kwenye huko na itakusaidia ndani ya maisha yako ya kila siku, ndani ya maisha yako mahali kote unaishi ndani ya société, itakusaidia na itakupatia somo fulani kabisa, na imani utabarikiwa na utabadilika kupitia hii fundisho. Basi leo tunaongelea nini? Thème ya leo tunaongelea mema, kutenda mema, kutenda mema, tenda mema na ujiendee. Sujet ya leo tunaongelea tenda mema na ujiendee. Mema ambayo unafanya na weye itakurudiria, na kama haiko nje itakurudiria, itarudia mtoto wako ama mjukuu wako. Njo vile mema inaendelea ikifaa ikitumika yenye umefanya. Wakati tunasema kutenda mema ni nini? Kutenda mema ni kufanya ile mazuri kwa ajili ya kwa mfano kusaidia ndugu yako ama kusaidia communauté fulani ama unasaidia watu wa msociété fulani. Hiyo kutenda mema. Kutenda mema kuko macaractères mingi, lakini leo nitajibaser kwa exemple ya video yenye nitawaonyesha saa hizi. Mtu mwenye alifanya mema, alisaidia mema, alisaidia watu, so ukasaidia mtu na ukaona mibaraka bila kujua. So unaweza tenda mema na hiyo mema inakurudiria, ama unaweza tenda mabaya na mabaya inakurudiria. Mazuri haioze, gizi tumesema, mazuri inabaki tu. Katika Biblia huyo mwanamke mwenyewe wakati Yesu alikuwa anaenda kufanya miujiza akisema, "Una nini nikusaidie?" Akisema tu ana kachupa ka mafuta na hibunga kidogo, wakishaimaliza kula direct wanakufa. Lakini Mungu akaenda kamultiplier mafuta, kamultiplier bunga, ikakuwa mingi. Sasa wakati unatenda mema usichoke. Basi ninatawaonesha video, tuone pamoja hii video, na hii video itakubariki, najua itakubariki. Basi fata video, acha nitie video. Video ile inaanza. Gizi mnaona huyu mtu ni mtu ambaye anatenda mema, ni mtu mwenye iko duniani anaishi bien, amependa tu kujaribu kuona wale watu wenye kuna moyo ya utu, moyo yenye ya kusaidia. Huyo kaka amefanya yeye, lakini imefundisha watu wengi. Ona namna ginzi ameenda kwa huyo kaka, huyo kaka amemkimbiza na iko naomba msaada, amejitransformer, amevaa vibaya, amejifanya sama maskini japo sio maskini, na iko napenda tu kujaribu wale ambao wana moyo ya utu. Tukisema moyo wa utu, moyo ya kusaidia. Ona namna amefika kwa huyo mama, amefika kwa huyo mama, huyo mama amemwogopa, kwani anavaa vibaya, anakimbia, anamwogopa. Ndani ya dunia hii tuwe na muda ya kusaidia, ya kufanya mema kama tuko na nguvu ya kuifanya, eh? Ona namna giza nafika, watu wote wenye iko nafikia, kila mmoja hapendi muona, lakini mwaba watu yote kuko mwenye atakamatia ushindi, anaona ese. Unaona namna gizi kwafika kwa kila mtu anakimbia, anafika kwa kila mtu anakimbia. Ndani ya maisha yenye tunaishi, inabidi kupenda kila mtu. Usipende huyu sababu anavaa vizuri, Usisaidie huyu sababu anaonekana vizuri. Kama una uwezo, penda maskini na upende tajiri, wote ziajikazi wapende. Hakuna mwenye alichagua azaliwe na ni maskini. Hakuna mwenye alichagua azaliwe na ni tajiri. Kumbuka, mali ya dunia hii inatafutiwa. Mali ya dunia hii inatafutiwa. Unalala huko tajiri, unalamuka umekuwa maskini. Ukiana, wakati niliona hii video, Ukiana amenifunza mambo mengi. Amenifunza mambo mengi. Sijui nawe kama utajifunza mambo mengi kupitia hii video. Ona namna kila mtu mwenye iko nafikia anamkimbia. Kila mtu mwenye anafikia anamfukuza, anamuona kama mwenda bazimu. Na kama Biblia inasema kuna wale ambao waliokaribisha malaika pasipo kujua wakabarikiwa. Mwi dunia karibisha kila mtu. Usione huyu anavaa vibaya umkimbie. So hakuchagua. Hiyo kuvaa vibaya maybe unaweza msaidia we mwenyewe. Ona namna ginzi kila mtu anamkimbia na kila mtu apende amuone. Endelea fata tu video, endelea fata video wepe kuangalie namna amejitransforme kujionyesha kama ni maskini akipita kwa kila mmoja, lakini kila mmoja anakimbia. Watu wanamdharau, watu wanamfukuza, wengine wanamkimbiza, wengine wanamdharau, ijapo iko natafuta mmoja wa utu. Ona wale watu wote wenye amezunguruka amepita hako. Wale watu wote. Kwa nini majority ya watu hatuna moyo ya utu? Kwa nini hatuna moyo ya kusaidia? Kwa nini wanadamu? À peu près 20 personnes, 20 people wenye na vuka hako, kila mtu yuko namkimbiza. Wanadamu, kwa nini roho kutu ya hivi? Kwa nini roho kutu ya hivi? Hata kama ni mtu mwenye hajiwezi, mwache akuje usikie nini ambayo anataka kuuliza. Hata kama hutamsaidia, unasema sina kitu ya kukusaidia, lakini solution haiko kumkimbiza. Ona namna ginzi kuna. Ona namna ginzi kila mtu anamkimbiza. Wanadamu. Mwanadamu wewe ambao unaniangalia na unaangalia hii video, ache kufundishe somo. Mwi dunia kuna watu ambao wanateseka sana. Kwa dunia kuko watu wenye hawana uwezo, wamekosa juu na chini. Ha? Kama una uwezo, kuwa na muda wa kusaidia. Sadaka haiko kutoa tu kwenye kanisa. Wakati unabariki mtu mwenye ana uwezo kidogo ama ana pato kidogo, nayo ni sous forme ya kutoa, ndugu zangu. Tuwe na moyo wa kusaidia. Kama una uwezo wa kusaidia, saidia. Ha? Ona namna giza amezunguruka mahali popote. Mahali popote kila mtu yuko namkimbiza. Ameona watu wengi sana, lakini hakuna mwenye amemkaribisha. Mwanadamu, mwanadamu. Mwenye alisemaka adui ya mwanadamu wa kwanza ni mwanadamu pekee, hakudanganyaka. Na Mswahili wa Kongomani tunapenda sema adui wa Mkongomani ni Mkongomani mwenyewe. Ona mtu anajitransforme tu, iko atafuta moyo ya watu ya utu. Kila mtu anamkimbiza, hakuna mwenye anapenda hata mjogelee. Nitakusiendelea tu kufata hii video mpaka mwisho, uone ule mama ambaye amejikuchukulia ushindi. Huyo mama mwenye kuna moyo ya utu, na hapo ndio kwenye Mungu amemwanzia mibaraka. Ha? Kuko wakati unasaidia mtu, unabariki mtu na unafungua mibaraka zako.
Zinafunguka kabisa. Neno la Mungu inasema apandaye kile ambacho upandacho ndicho ambacho utakachokivuna. Ha? Unasikia? Kila ambayo umepanda muudongo, hakuna siku utapanda mihindi uvune manjegele. Utavuna tu mihindi. Ukapanda roho mbaya, ukaendelea kuwa na roho mbaya, roho mbaya itaendelea tu. Roho mbaya ndio utavuna, hautavuna mema kwenye roho mbaya. Tazama tu video namna ginzi huyo mtu, kila mtu amemfukuza, hakuna mwenye amemjali, hakuna mwenye na ijapo alikuwa anatafuta tu moyo wa utu, alikuwa na pesa, anapenda bariki mtu mwenye iko na moyo wa utu wanadamu. Ametembea mwa 20 personnes, plus même de 20 personnes, wote kumdharau, kumkimbiza, kumwona hafai, sababu anavaa uchafu. Na wale watu wenye kwa uchafu mama maibobo kwenye barabara hawakuchagua wawe vile. Kama uko Afrika, uko mahali kote, uko Amerika, uko Europe, kama uko na kitu saidia hata homeless. Grâce ya kumsaidia unaweza mpatia hata parole, namwambia fanya hivi, fanya hivi, anabadilika. Hata kama iko mudi anabadilika. Solution haiko kukimbiza wanadamu. Solution haiko kudharau mtu. Solution haiko kuonea mtu. Eh? Wanadamu hawana tena moyo wa utu. Hata kama umaskini umekuwa wingi, lakini tujitahidi kusaidia wajameni. Eh? Ona watu wote, kila mtu yuko namkimbiza kabisa, hakuna mwenye kuna haja amone. Wanadamu tumekufa nini? Hao watu wote hakuna hata mwenye amekuwa na moyo wa utu. Tumejaa na moyo wa chuki. Utakutana kwenye kanisa, chuki ni hiyo. Ukwenda kwenye kanisa lakini hauna moyo wa utu. Unakuta mtu yuko na shida, uko na moyo kumsaidia lakini haumsaidii. Wanadamu, wanadamu mpaka amekaa amechoka. Eh? Tuendelee fuata tu hii video please. Please muendelee kuifuata mpaka mwisho. Na tunafikia hapo kwenye huyo mama anatasaidia. Ona giza amefika kwenye huyo mama. Amefika mahali kwenye huyo mama. Huyo mama anasema basi acha nimsaidie. Anamsaidia kwanza na pesa kidogo. So anasema anata, eh? Wakati alitaenda anampatia muhindi. No. Huyo mama anasema kamata tu muhindi. Ijapo hiyo njo kwenye baraka yake ilikuwa. Unaweza mtu hata homeless, unampatia kitu kidogo hata $1. Hiyo $1 Mungu anaimultiplie, anaifanya fois. Nejishinda hata ma $1000 yenyewe unapatia mtu mwenzako mwenyewe hana shida. Tuwe na moyo wa utu. Ona namna ginzi ameambiwa mama kuja hapa. Eh? Oh my God. Anaambia ona giza ameambiwa mama. Anatosha hiyo manywele alikuwa ametia kukichwa. Ametosha na ameonyesha hii ilikuwa kamera. Nilikuwa tafuta watu wenye kuna moyo wa utu. Eh? Ona. Oh my goodness. Hii video imenifunza. Na wewe napenda ikufunze ndani ya maisha yako. Tenda mema ujiendee. Kama una uwezo wa kutenda mema wa jameni, jikaze ujitende mema. Mema hayoze. Ona watu kisi wamemzunguruka, eh? Ni mtu mwema. Wale watu wote wenyewe walimuima, walikataa kumpatia quelque chose. Eh? Anawanyangulia hiyo mihindi. Huyo mama anasema, are you serious? Hii haitaenda, sitaomba. Sema mama, kuwa mvumilivu, nitakuonesha. Ona wale wote wenyewe walimuima wanadamu. Hehe. Wale wenyewe walimuima walimkimbiza. Amewanunulia ndio wanakuwa wa kwanza kukamata. Na wamekamata mihindi ya kumivya. Ona wote gizi uko nagombania. Mihindi wa ndugu jameni. Eh? Ona gizi uko nagombania. Ijapo walimuima msaada. Eh? Wanadamu wengi tunapenda tupokee lakini hatupendi tupane.
Tunapenda mibaraka lakini hatupendi kusaidia ama kutoa, eh? Kuwa na moyo ya utu, eh? Tukuwe na moyo ya kusaidia. Kama unaona uko na mtu wa kusaidia, msaidie kama una uwezo, eh? Ona, unaona anagabulia watu wote, akishamaliza wapatia wale wewe walimuima, wale wewe walimkimbiza, wale wenyewe wamefanya hii. Kisha naomba hiyo sashe yake. Hiyo sashe yake mlikuwa pesa. Anatosha pesa, naita huyo mama. Mama karibia hapa. Oh. Mungu akubariki baba. Barikiwa. Hii video yenyewe amefanya haiko yeye, ni Mungu mwenyewe na aliingia ndani yake. Ila afunze watu wengi. Ila afunze watu wengi. Oh my goodness, barikiwa baba. Ona namna giza ametoa pesa. Ili nigusa kwenye roho. Ona hiyo mama amemwambia funga macho, uone nini ambayo mimi nakutarajia. Anampokeza kwenye midomo. Oh my God, ona mama giza ameruka. Ameruka ndani ya maisha. Ndani ya maisha ndugu yangu. Umeona video yote? Ona gizi mama amefurahi. Ona gizi mama anashangilia. Wengine wote wanashangilia, wanaona miujiza ama mazuri ambayo kijana amefanyia mama ndani ya maisha. Hii video nimetia kwa nini? Tuwe na moyo ya utu. Kama una uwezo wa kusaidia mtu, msaidie ndugu majameni. Kama una uwezo wa kufanya mema kwa mtu, fanya mema. Hii ilikuwa fundisho letu. Mahali kwenye unapatikana. Nashukuru kwani unaendelea kufuata hii video yetu. Lakini ilikuwa fundisho, ilikuwa mahubiri, ilikuwa mambo mengi ndani ya maisha. Imagine mtu anazunguruka watu wa kufika ma 20, plus de 20. Hakuna mwenye amempokea, wote ni kumfukuza, eh? Lakini amepata mtu mmoja ambaye ameokoka, anajua maana ya kusaidia hata uko na kidogo. Hata uko maskini, kuwa na moyo wa utu ya kusaidia. Unaweza saidia huyo tajiri, anakupatia mengi. Ndani ya maisha tuwe na moyo ya kufanya mema. Na kipindi yetu ilikuwa Tenda Mema na Ujiendee. Asante kwa wote wenye wametuangalia na wenye wanatufuata, tunawapenda sana. Mungu akubariki. Bye bye. See you next week kwa video ya kufuata. Nakupenda.